StoryZaGhostKituoChaWakenya.
Gidi, kuna utafiti moja ambayo ilikuwa imefanywa hapa na sijui kama ni kweli, jamaa atanitumia rafa kama unakubaliana nayo ama la.
Hapa nchini.
Yeah. Wanasema mwanaume anaweza ishi na mwanamke asiye na kazi hata kwa miaka 10 na akiwa na furaha na amani. Lakini
Lakini
kuishi na mwanaume asiye na kazi siku 5, jamii yote itafahamu kuwa jamaa hana kazi.
Kwa hivyo mwanamume anaweza vumilia mwanamke ambaye hafanyi kazi kwa huo muda ambao umetaja, lakini mwanamke aishi na mwanamume ambaye ana kazi siku 5
Yes. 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 Ehe. Yes. Siku 5 jamii nzima imejua.
na hiyo ni rekodi imevunjika.
Hiyo ni rekodi imevunjika. Kwa hivyo jamani, kama ni kweli wanaume nitumie ni ujumbe ama wanadada mwasemaje?
Lakini wewe wasemaje?
Hii statement ni true. Kulingana na utafiti, it's very true.
Do you have any experience?
No,
No, si yako kibinafsi, labda marafiki hata majirani.
yes. No, Gidi. No. Wacha nikwambie. Saa zile mwanaume hana kazi, inawashaga wanawake kuambia watu, unajua huyu jamaa ananga job.
Wewe unajua wanawake wanakusikiza, endelea.
Ni kweli, lakini wewe unaweza vumilia tu, mnaendelea tu na mahusiano, lakini hujaambia watu the status.
Lakini ni kwa sababu hata Biblia inasema kwamba mwanamume ndiye kichwa cha nyumba. Kwa hivyo yeye ndiye anafaa kuwa anashughulika pale. Lakini wewe utakuwaje wewe ni mwanamume unategemea mwanamke pale kwa nyumba? Inakuwa ni tatizo.
Saa zingine Gidi,
In fact 5 days ni nyingi sana.
5 days.
5 days hatu unavumilia mwanamume ambaye ana kazi. Amekaa tu pale nde. 5 days ni nyingi sana bwana Ghost Mulee. Hata 24 hours unafaa kuwa umefurushwa na mwanamke.
Hapana bana, hapana, hapana, wanawake watuelewe bana, watuelewe, wavumilie kama vile tunavyowavumilia.
Wavumilie.
Isikuwe tena mnaropokwa huko nje, mshasema bwanako ako hivi na vile. Vumilieni kwa sababu ndoa ina mambo mengi.
Lakini pia jua kwamba mwanamume ni nini? Ni pesa.
StoryZaGhostKituoChaWakenya.